Ama tutasema kwamba ni uongozi umeamua kwamba utayeyusha hadhi ya maeneo kama yale. Sijui mtazamo wako ni upi kwamba Kileleshwa leo hii unaweza ukapita na unapata ghorofa zinainuka usiku na mchana.
Mchana. Nafikiri ni mambo mengi sana.
Naam.
Inaweza kuwa ni uongozi, inaweza kuwa ni ufisadi, inaweza kuwa ni kwamba hatujapanga mji wetu vizuri. Kwa sababu unajua mji wenyewe lazima tuende juu.
Yes.
Lakini lazima tuende na mpangilio. Tunahitaji maji, tunahitaji barabara, tunahitaji umeme. Umeme tunayo sasa hivi tulifaa kutumia last mwisho 1997. Capacity yenye tuko nayo. So sehemu kama Gichugu Road ama Githunguri Road utapata kama saa zingine umeme unapotea hata 6 hours na uko Nairobi. Because kuna ile pressure iko pale, KPLC haija upgrade system zao kwa ile eneo. Barabara unaona tu traffic. Tulisema kwamba kama kuna mpangilio ya kwenda juu, tuende na mpangilio.
Yes.
Sewage capacity iko vipi? Maji, water capacity iko aje? Lazima miundombinu ingetangulia, the infrastructure. Alafu nyinyi, mimi kama mwekezaji nije na pesa ya kujenga kwenda juu, lakini lazima infrastructure itangulie.
Naam.
Kama infrastructure haijatangulia, saizi chenye tunafanya ni kama tunapatia tu mji pressure. Lakini bado tunaweza kuhakikishia watu wa Kileleshwa kwamba hakuna yenye tumepoteza, hatujaharibu sana. Because hata nimeona reports mingi hata mpaka za UN, Blue Zone, bado tunakuwa considered Blue Zone mpaka Othaya Road, which means kwamba diplomatic community still sees Kileleshwa kama sehemu ya bora ya kuishi.
Na sasa taendelea hivi kama viongozi, mfano wewe mbunge, governor, kuna vile ambavyo because mijengo hii ndio iende, wajua si kama ti ghetto mahali unaamka tu, hata ghetto kuna utaratibu.
Kuna utaratibu.
Huwezi tu amua ujenge juu umeona kiwanja iko wazi, ndio upate approval ya kujenga vile hizo mijengo unaona.
Kuna utaratibu.
There is a process. Mata planning, engineering, kila mtu afanye. So sijui kama nyinyi kama viongozi, manake wale wako Kileleshwa wengi wanalalamika, ndio ina maana kwamba pia wao wana feel hiyo pressure. So I don't know wale, na nikajiuliza siku moja, wale ujenga ni watu wa Kile ama hutoka nje pia?
Wengi wengi hutoka nje. Because unajua pressure inatoka cheap loans from China. Unajua China ukienda commercial bank loan unapata hii mkopo yenye tunapata hapa na saizi ni 15% average, au unapata 3%.
Interest, no?
Si ndio? Uliza commercial loan 3% kwa benki. Anakuja nayo Kenya, hatajenga. Wengine wetu kama unajua saizi two communities are leading, Chinese na Wasomali.
Yes.
Wasomali ni wanakusanyika watu wengi. This community initiative kwamba tuko watu 100, kila mtu alete, mmoja alete milioni, mwingine alete milioni 20, tuanze kujenga, tununue shamba, tuanze kuenda ama tuende kwa benki tukope, tununue. Alafu unajua zile benki hazina riba ya juu kama Islamic banking system.
Yes.
So unajua pale sasa unajua wako na advantage. Ndio maana unaona kwamba watu mimi kama mimi na wewe tuko disadvantage. Hatuwezi kuafford hii. Mtu anaenda kuborrow loan at 3% na wewe pia unataka kwenda kuborrow at 15%. Hamtakuwa sawa. So lazima nafikiri ingekuwa initiative ya serikali, na nimewabembeleza sana mpaka rais, ni kwamba consider, unaweza kuwa unajenga lakini inabagua wenye nchi kama majority hawana input kwa hii.
Hamtakuwa sawa.
Sio ubaya because we have Chinese Kenyans, we have Somali Kenyans. Lakini sio vizuri kwamba unajenga jengo, because what we are seeing in Kileleshwa ni kwamba unajenga jengo kama ni Chinese wanajenga yenye ina consider their interest. What their culture, vile wanaishi, vile wanaomba, vile wanasali, kila kitu. Lakini mimi na wewe who are the majority of the clients, interest yetu iko wapi? Lazima ikuwe considered. So nimeambia hata governor lazima tupange hii mji. Because saa hizi tunagombania tunaenda juu mpaka ghorofa ngapi? Lakini kesho tunangetaka, because ukienda kwamba mji wa London, New York, wako na metro. Barabara zetu hazitatosha, lazima tuende chini. Chini, underground, boring system. Lakini saa hizi unapata Chinese ako na capacity ya kujenga 4 floors down.
Well,
Saa hizi ukitaka kujenga reli yenye inapita chini ya udongo utakwama.
Utakwama. Naam.
So lazima tupange tujue kwamba wewe uweze kwenda 5 floors down. Wewe lazima ubaki 1 floor down, one basement. Because mwingine anachimba 4 basements.
Na hakuna kitu tutafanya.
Hakuna kitu kama juu ndio hatuwezi kuzuia, because most of the application wanafanya application, alafu unajua wanafanya kisiri, against the law.
Ije chini.
Kitambo kama ulikuwa unafanya town planning, ungetaka saizi kama we Melody, ukienda pale City Hall ukitaka kuona register ya the last one year application, ungepata black book pale nje, wanakuambia kwamba huyo aliapply alipata, huyo aliapply alikataliwa, huyo aliapply.
Naam.
Lakini saizi unapata kwamba hata hiyo kitabu huwezi pata because inafanywa kwa njia yenye haifai, no zoning laws. Alafu mtu anafanya application ya 16 floors, anakuja kujenga 25 floors kwa sababu amepromise wale planners 3 floors.
It's wrong.
It's just wrong because greed at some point, unajua tunaharibu mji because unapata estate mpya inageuka kuwa slum very fast. Tulianza hapa vizuri Rongai, tukakimbilia Rongai, tukasema kwamba sasa tutoe pressure hapa tuende Rongai, tukaiharibu Rongai. Tuende Syokimau, tukaharibu Syokimau. Tuende Kitengela, tumeharibu. Athi River tuliharibu, Roysambu tuliharibu, every estate, because tunaharibu huku, then tunafikiri kwamba sisi wachache tuende kwa sacco fulani ama investment vehicle fulani, tuende tununue Kitengela tujenge. Tunaenda tunapeleka ile disorganization pale. If you are greedy na umeiba pesa ya serikali, hakuna vile utataka order. Unaharibu mji. Lakini hii mji unaharibu, unaharibia watoto wako, unaharibia grandchildren wako, wataishi kwa mji. Unapata ikifika Friday kila mtu anataka kutoka mjini. Barabara ya Machakos imejaa, ya nini ya kwenda Nyanza imejaa, ya huku pia Thika Road imejaa. Everybody is running away from the city.
What are the capacities? Tuzungumzie kuhusu kama sewer system, tuzungumzie kama barabara, tuzungumzie kama maji. What are the capacity? Watu wanateseka?
Na unajua capacity yenye tuko nayo ni chini sana. Nafikiri hatuwezi ku serve more than 1 million people. Lakini saizi tuna serve 5 million people at night na almost 6-7 million people during the day on weekdays. Lakini ukiangalia pia unaona maji supply wanajaribu kuleta Northern Collector Tunnel. Lakini kumbuka hata wakileta Northern Collector Tunnel, we are still losing almost 40% to pilferage, theft na vitu kama hiyo. So haitatosha. Then unapata kila mtu amechimba borehole. Ukienda hapa Rhapta Road yenye ni Kileleshwa bado, ukienda Rhapta Road unapata kwa compound moja ya 1 acre kuna borehole 6. Mtu alianza na 180 meters, alishindwa. Baada ya muda fulani alienda aquifer, zile mto za pale chini zinaitwa aquifers. Sasa alienda aquifer ya kwanza akapata maji kidogo, kuja nafikiri kwamba maji itatosha, ikaisha. Baada ya sijui miezi 3 au miezi 6 akachimba ingine ya 250. So anachimba because ukienda deep kila mita nafikiri ni around 7 or 8,000. So anachimba, anajaribu kusave money because these are commercial interest. Yeah, the lower they spend, the higher the return. So anachimba 250, sasa amewacha. Anajaribu 280, amewacha. 300, amewacha. Haitatosha mpaka aende 350. Lakini angeenda kwa report za Geological Survey itakwambia kwamba kutoka Serena kwenda the western side uta struggle sana kupata maji. So maji lazima tutegemee ni maji ya bomba ya City Council. Alafu ile maji unachimba then unafanya mistake, haufanyii reverse osmosis. Maji inakuja na impurities mingi, especially fluoride. Unapata mtoto saizi, unazaa mtoto hayuko hata 10 years na saizi bones zimekuwa weak. We are affecting the lifestyle of our people. Unajua? So nafikiri ni vizuri kwamba tukae chini kama wana Nairobi na tukae na conversation, nini inatu affect, nini tunataka kama mji imekuwa too disorganized, alafu tusiweke commercial interest because unaweza kupata pesa leo. It's very unfortunate, unaweza kupata pesa leo but that pesa is not sustainable because vile unafanya maisha ya wenzako.
Napenda sana ukisema tuketi chini kama wana Nairobi.
Naam.
Mheshimiwa Robert Alai.
Naam.
Umeshawahi kuketi labda mkaketi na gavana, kuna mkutano wote ambao mmefanya ukaitisha mkutano ukasema, bwana gavana, kwa manufaa ya wakazi wangu wa Kileleshwa, kwa manufaa ya wa Nairobi ama Nairobians, naomba njoo tuketi kikao tuzungumze, tutatue hili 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 na pia tuwe na njia mwafaka ya kuwaongoza Wakenya ama wa Nairobi. Have you ever sat down?
Tumejaribu sana, nafikiri tumekaa mbili tatu, lakini hatujaweza kusuluhisha yote. Lakini unajua governor pia the interest ya Nairobi ni crazy. Ni crazy.
Nafikiri hata governor, unajua hii Nairobi peke yake ndio unapata kama kazi zimetangazwa 300. Governor anapata pressure from almost every governor. From almost every MP anataka mtu wake aingie. From almost every cabinet secretary. Because Nairobi economic size yake, according to Kenya National Bureau of Statistics ya 2024 October, it's bigger than 27 bottom counties combined. Sasa ukitangaza nafasi ya kazi ya kanjo 300 tu, governor atakuwa halali. Sasa imagine saizi kila MP anaishi hapa, kila senator anaishi hapa, kila governor. Ukienda hapa Kileleshwa, hapa Riverside peke yake, hapa Riverside, barabara hii ya Riverside ya main road, utapata ofisi za magavana 10. Hapo ni Kileleshwa. 10 offices of governors. Wangapi wako Karen? Wangapi wako Lavington? Wangapi? Unasikia? Kila mtu ako hapa. Sasa interest hata ya hii ya jengo. Ukipita hapa Othaya Road, most of the building ni first term governors. Hizi ma structures unaona, mpaka unajua tuna asset recovery ikitaka kuanza uchunguzi, nafaa kuanza kutembea tu hapo ulize kwamba huu ni ya gavana gani. Alafu zingine zimepewa jina ya kaunti yake ama jina ya mtoto wake ama jina ya bibi yake. Siaya, Siaya Close. Unasikia? Sasa unasikia hapa Nairobi interest is too much. Sasa unakaa na governor, unasikia kwamba amepata pressure kwa governor fulani ama kwa ofisi kubwa, kaambiwa kwamba akiendelea na hii atapewa pressure fulani. Sasa unajua saa zingine pia tunapatia governor pressure, lazima yeye act. Lakini anakuja anakuambia kwamba ndugu yangu, nitafanyaje? Hapa nitamalizwa. Because it's a political office.
My hands are tied.
Yeah, my hands are tied. What will I do? So we have to sit down like Nairobians. Alafu mimi nafikiri the missing link ya Nairobi politics ni the middle class. Watu wenye wameenda shule, mimi na wewe. Tuko na 85 wards hapa. Wangapi wenu wanajua MCA wao? Yeah? Unajua mtu wa middle class, wewe ukitoka hapa unataka tu convenience. Unataka kufika kwako. Alafu unataka kununua chakula safi. Unataka barabara iwe inafanya kazi. Street lights ifanye. Ukifika kwako unataka market, ujue kwamba ukituma mfanyikazi wako ama dadako mwenye ako nyumbani, mwambie kwamba enda ununue chakula hapo. You can trace that food from farm to fork. You can say that hii mboga inatoka hapa inakuja huku na tunaweza kuitrace. Lakini wewe ndio hutaki kujua MCA wako because your position is too junior for your level. Unasema for my engagement leo mimi naanzanga na MP and above. Sasa wewe mtu kama middle class unahitaji tu MCA na governor because you need convenience. Lakini tumeiwachia the most illiterate in the county. Unajua sio ubaya. Saa zingine nimeona hata kwa serikali ya Sakaja tunafanya kazi na mawaziri. Kuna mawaziri hawakuenda beyond primary. Nikakwambia Mtu ni waziri lakini aenda kuenda beyond.
Waziri.
I can tell you kuna rafiki yetu mmoja hakubarikiwa sana na kusoma, lakini hakuna mtu hardworking kama huyo mtu. Saa zingine you don't need education. But ukifika kwa process ya budget making, ukianza CFSP, wacha nikwambie hizo documents are too complex for an average mind. Annual development plan, because budget process inaanza huko July last year, August. Eh? Saa hizi tunaenda kukaa tunafanya public participation, uende ureview hizi document, ufanye hizi work plan zote. Kama hukubarikiwa kwenda shuleni na kukaa darasani na kufanya notes zako na kujua kwamba unajua kujipanga hivi, kufanya planning, time planning kidogo, hauwezi kukaa hiyo through that process. Hata wewe upewe MCA leo na useme kwamba unataka kufanya, umeleta maendeleo Kileleshwa, kama hujui kufanya budget process na kuweka zile development programs zote kwa budget ya, utakuwa unapitwa. Because wewe sasa utakuwa unangoja saa zile budget inataka kupitishwa, wakati process ilishafanywa August last year na barabara zote zilishaingizwa zikapelekwa kwa engineer akafanya estimate, wakaenda kwa ground. Wewe sasa ndio unataka unajua kuna barabara yangu lazima muingize hapa, lakini hii barabara yako engineer hajui iko wapi, hata kama ina exist, because some people wanasema fake barabara. Lazima serikali, unajua serikali lazima uverify na macho ujue kwamba hii ina exist. Kama ni market, kuna shamba ya serikali inataka kujengwa, inataka kujengwa na mpangilio gani, watu watakuwa wangapi watakuwa wanaitumia. Unaweza kutaka kujenga market, kumbe ni pesa, haja yako ni kula hela. Unasikia?
Yes.
So budget making process is very complex. Ndio tunaomba kwamba 85 wards hivi tuanze kujua kwamba sisi wenyewe wenye Nairobi, who is the MCA? In fact, kazi ya MP hapa Nairobi ni kidogo sana. MP hata hapa nje hawezi kwenda kutoa hata kibanda. Hawezi kuorder hao vijana watoke na kibanda.
MCA akisema kwamba wanakaa wanakaa. So unafaa kuuliza MCA wako kwamba who are you? Unajua ni vizuri sana Kileleshwa tulifanyiwa interview Takiwana, Kileleshwa Residents Association. Tulifanyiwa interview bwana.
Nilikuwa nataka kuuliza, umesema kwamba middle class hawa participate.
Yeah.
Sasa huko kwako hata si kwa middle class, na wao mnashirikianaje?
Unajua lazima participate because mimi sio kwamba nabagua wenzetu wenye hawajaenda shule, lakini I tell you that leadership is very complex sometimes. Na especially in a place like Nairobi, because Nairobi is not a rural county. Kuna changamoto nyingi sana. Uliona juzi MCAs walikutana jana na chenye ilitokea kwa ile mkutano ni kwamba tunataka mshahara. Mshahara is not our interest, by the way. Yeah, hatuna hata haja na mshahara. It is just about, unajua, imagine Nairobi hapa uko na clerk ya county assembly. Huyu clerk uko na Nairobi na uko na clerk wa Isiolo. Huyu clerk wa Isiolo na wa Nairobi wako same job group. Wa Nairobi ana handle 600 employees, 124 members, honorable members. Yule wa Isiolo ana handle 55 employees na 13 members. But you put them through the job budget unawapatia ni same. Hapa Nairobi unaniambia hapa Kileleshwa ati sasa pesa tunapewa per quarter ni 118,000 per quarter. Nafaa kuandika wafanyikazi watatu. Labor laws ya Kenya nasema kwamba sifai kulipa mtu ya hiyo level naandika less than 30,000. Umenipatia 118,000 3 months. How am I going to be respectful to the labor laws? Kama serikali mwenyewe imenipatia budget kuandika. Hii hapa Kileleshwa nimeambiwa kwamba rent ya ofisi isizidi 18,000. Hapa Kileleshwa SQ ni 30,000. SQ ni 30,000. So kuna vitu lazima devolution SRC tukae chini.
Naam.
In fact, our hii budget na usiongeze pesa kwa counties. Bado usiongeze. Hii pesa imeallocate, redistribute, because 18,000 hiyo kwa mtu wa Taita Taveta is too much.
Iko. Okay.
Because akienda pale kijijini 3,000 shillings anapata compound kubwa. Eh? Lakini hapa Nairobi haitoshi. Sasa redistribute tu hii pesa umeallocate kwanza. Usiongeze pesa ingine. All this was we are saying ni kwamba usitreat every county the same. Kuna city counties.
Yes.
Alafu unafaa kuzigrade city counties, semi city or something like that. Alafu because Nairobi, Kisumu, Mombasa, tuliongeza Nakuru, Eldoret.
Eldoret ikaongezwa.
Umesikia? Hizo usipatie same level na kila mtu. Because
Unasema zingine ni rural counties.
alafu rural counties pia kuna yenye kuna changamoto kama Mandera.
Naam. Naam.
Ward moja ni size ya constituencies tano ama sita Nairobi. Ni kubwa sana. So kuna special allocation unafanyia kwa watu wenye wako nyuma sana. Unasikia? Ako na watu lakini wako sparsely distributed.
Yeah.
Ndio tunaomba pale tukae chini. The problem is that kila mtu, alafu MPs na senators wanaona MCAs as their natural competitors. So wakiallocate fund wanafikiri kwamba tunajenga mtu atutoe kwa kiti.
Oh.
So unajua, so ni competition.
Unajua sasa tatizo ni kwamba hilo nalo limekuwepo sana. Ma MCA wanaitwa, ma MCA wanaanza kupangwa, ma MCA wameambiwa wamtimue fulani. Hilo nalo hebu tulizungumzie kidogo.
Radio Citizen.